Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, moja kwa moja leo nimepata nafasi nzuri kabisa ya kupiga story na producer ambaye alitengeneza ngoma ya msanii Diamond Platnumz na Zuchu Raha, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri kabisa. Unamjua Ayo Troni wewe? Huyu hapa, inakuwaje mwanangu?
Kama kawa shwari.
Kama kawa Ayo Troni. So unasikika sana saa hii kupitia mikwaju mbalimbali kutoka kwa wasanii wa WCB Wasafi. Hii imekaaje mwanangu?
Imekaa vizuri tu, mawe juu ya mawe, so tunapambana, so kila kukicha tunaangalia sound mpya na hivyo yani.
Bana, msanii Zuchu amekuwa ni moja kati ya msanii kutoka WCB Wasafi ambaye ameiaminia sana mikono yako. So tulimwaminisha vipi huyu bidada kutoka WCB Wasafi?
Kumwaminisha msanii ni kazi nzuri tu ambayo unafanya kazi nzuri, kwa sababu mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nyimbo zote ninazofanya na Zuhura au wasanii wengine zinafanya vizuri sana, kwa hiyo inakuwa ni njia rahisi ya msanii kukuamini.
Okay, sawa. Sasa hii tumeona Diamond Platnumz ameingia studio na Zuchu kupitia record joint ambayo inafanya poa Raha na Ayo Troni kwenye moja na mbili umesababisha. Tupe walau kwa uchache kwa wale ambao tulikuwa tuyafahamu mwanangu hapa.
Sasa nyimbo nzuri ni nyimbo ambayo inafanya vizuri, nyimbo pendwa, kila mtu amekuwa akisifia kwa ukubwa zaidi. Situation yenyewe ilikuwa imeanza, ilikuwa nilitengeneza beat nikampa Diamond Platnumz, tulikuwa tunaenda South Africa nakumbuka, nikamtumia beat na alivyoisikiliza ile beat akasema hii beat nitaua. Kwa hiyo ametumia muda mrefu sana kuandika kwa sababu alikuwa na vitu vingi sana, kwa hiyo alikuwa akipata nafasi anaiandika taratibu na akaamua amshirikishe Zuchu, na ni nyimbo nzuri, imefanya vizuri sana. I love the sound, sound fulani tofauti, imekuja kivingine zaidi. Ukiangalia mle ndani kuna fusion tofauti tofauti za flute, kuna saxa, kuna nini. Kwa hiyo tumetumia muda mwingi sana kufikiria tutapata kitu gani kizuri hapo kwa nyimbo hii. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, nyimbo ambayo inafanya vizuri sana na simu zimekuwa nyingi sana kwa pongezi kubwa sana.
Okay, sawa. Bwana, kwa Diamond kumwamini mtu mwanangu kwenye jointi zake imekuwa ni ngumu. Sasa tunamuona Diamond producer yake ni Estukizi, Liza. Sio mtu wa maproducer wengi sana, lakini kukuamini mwanangu ni kipengele. Wakati unapiga naye ngoma hii hapa, mjawahi kupiga story, kwa nini jamaa ameamua kukuamini?
Diamond kaniamini kutokana na anaona juhudi zangu na kupambana na anashuhudia kazi za wasanii wake zinapotoka mikononi mwangu zinafanya vizuri, na nadhani hata ukiangalia Sukari ya Zuchu ni nyimbo ambayo imevunja rekodi kwa hapa East Africa na baadhi ya nchi tofauti tofauti. Na ukiangalia mimi ndo producer wa kwanza kuvunja rekodi kuweka namba kubwa pale ambayo nyimbo imefanya haina feature. Kwa hiyo kwa msanii yoyote ni lazima appreciate na lazima aheshimu. Kwa hiyo Diamond amekuwa akiniamini kwa muda mrefu kutokana na anaona anapambana na wasanii wake, tuna kuanzia Divoice, si Bam Bam, ukiangalia Divoice, si Taarifa, Mbosso, Sitaki, si Zuchu na Ringa. Kwa hiyo yani ni lazima tu mtu akuamini yani. So nashukuru Mwenyezi Mungu hata nafasi niliyoipata kwa Diamond nyimbo yake kuachia ya kwanza inafanya vizuri na yeye mwenyewe kaamini kwamba kweli tunaweza kufanya vitu vikubwa zaidi.
Okay, sawa mwanangu. Sasa hapa mimi ningependa kufahamu sasa, kwa sababu tunajua kufanya kazi na msanii Diamond Platnumz michongo inakuwa inafunguka sana kwa sababu ya ukubwa wake. Michongo gani ambayo imefunguka baada ya kufanya kazi na msanii Diamond?
Of course Sony wamenitafuta, Sony Music wale, so wanaanza kuingia mkataba na mimi like tufanye biashara nchi tofauti tofauti, watu wasanii tofauti tofauti wakubwa wananitafuta. Kwa hiyo kunakuwa na milango fulani inafunguka kwa sababu watu wanasikia vitu. Kwa hiyo mtu anaposikia vitu ni lazima naye atake kupata kitu kama kile zaidi ya au zaidi ya kama kile. Kwa hiyo connection nyingi sana zimefunguka kupitia kufanya kazi na Platnumz.
Okay, sawa bana, kwa upande wa maproducer ni kama vile Stukizi alikinukisha kinoma noma kwamba mimi ndo producer mkali, alafu mimi ni producer ambaye natengeneza ngoma kali, na akasema kwamba katika generation hii hapa asifananishwe na mtu. Maoni yako mwanangu Ayotronics, inakuwaje hapa?
Of course, S2K itabaki kuwa icon. Ukiangalia ameshafanya vitu vingi sana. So mimi nadhani S2K sio hata kumuongelea kwa sababu tayari ashaaminisha watu. Ndio maana mimi na kila siku napambana kufika kama yeye pale alipofika. Kwa Kwa hiyo S2kizzy ni icon na ni mtu ambaye ashafanya vitu vingi, kwa hiyo yani ni haiwezi kuelezeka.
Ulimsikiliza Aba ama uliona kupitia Insta story ya Abbah Process ni kama vile alimpinga vikali sana S2kizzy na kusema kwamba ngoma 10 za S2kizzy ni sawa na ngoma yake moja. Unazungumziaje mwanangu hii hapa?
Abbah Process ni brother yangu, anafanya vizuri sana since day one. Aba pia nilikuwa namfuatilia, ni watu ambao wameuweka mziki wetu kwenye ramani nzuri, yani sisi tumeukuta mziki kale wale washaweka, kwa sisi tunaangalia. Kwa hiyo wale wawili ni watu ambao wanafanya vizuri sana, lakini kwa mimi favorite wangu ni S2kizzy kwa sababu since day one naanza mziki na ndoto zangu nilikuwa namfuatilia yeye. Kwa hiyo nilikuwa naona vitu ambavyo anavifanya, hata lifestyle yake, the way anapambana, ubunifu. Kwa hiyo mimi simpe heshima S2kizzy kwa sababu eti amepiga hiti nyingi, hapana. Sasa pia lifestyle yake, jinsi anavyoishi na watu, anafanya nini, anafanya nini. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinafanya mimi nimpe namba moja katika swala hili.
Okay, sawa.
Na ukiangalia ni anafanya vizuri sana.
Yeah. Okay, sawa bana, tunaona S2kizzy anafahamika kama S2kizzy kupitia ngoma zake, lakini ana identity yake, We Zombie, moja kati ya identity kubwa. Lakini tukija kwa Mr. LG anakuambia Pablo, Diamond amekuwa akipita nalo sana. Kwa Electronic ni lipi ambalo tunakuja nalo ili tukiingiza tena sauti ya Simba anatutambulisha vizuri kabisa?
Of course identity yangu inakuja ni kubwa sana this year, yani mwaka uishi na saini kubwa sana ambayo itakuwa ni hit. Yani hiyo lazima iwe hit. Na sio tu kuiweka hapa vizuri, lakini nadhani sound ikitoka watu watasikia. Na kuhusiana na identity inakuwepo tu mnapokuwa msanii studio ni inatokea tu pale. Kwa hiyo yangu watu kae mkawa kwa inakuja na kubwa sana.
Bwana, asante sana kwa muda wako. Hii hapa inaitwa Gangana Infoz Channel na mimi naitwa Bizman.